Kucheza na Stade Malien mkiwa tayari mpo nje ya michuano hii, pengine kitu gani hasa mnawaahidi mashabiki kwenye mchezo huo? Mtawekeza nguvu zaidi kwenye mchezo huo, lakini pia kuitafuta ile heshima ya Simba kama ambavyo umezungumza mwanzo?
Kikubwa
So you, Suleiman, you're going to play this last game while you are already out of the competitions. How are you prepared, and what do you promise to the fans about the game, tomorrow's game?
Kikubwa tumejiandaa vizuri kutokana na mazoezi ya leo ya mwisho na tukiangalia na mechi ambayo tumecheza wiki hii hapa. Cha kwanza kama sisi wachezaji, jukumu letu ni kutimiza majukumu yetu uwanjani, kuitetea klabu ya Simba, na tunaamini kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Kikubwa pia ni nipende kuambia mashabiki waweze kuwa pamoja na sisi katika kipindi hichi kigumu. Naamini ni kipindi kigumu tumepitia, lakini kutokana na tushaanza kurudi na tushajua ni wapi ambapo tumekwama. Kwa hiyo tunaamini hii mechi hii itakuwa ni mwendelezo wa mechi ambazo zinafuatia katika ligi kuu, na target ambayo tumejiwekea sasa hivi, kwa sababu tumeshatoka katika malengo ya kuqualify, ni tuna focus kwa michezo ya ligi kuu na FA. Kwa hiyo target kubwa sana tumekita katika michezo ya ligi na FA kutetea ubingwa wa msimu katika ligi.
We are well prepared. As you know, us as players, our main responsibility is to play for our team. I would like to ask our fans, Simba fans, to be with us during this difficult period. We are going to play very seriously as we prepare for the Premier League, and that is our target right now. We are targeting Premier League and other competitions which are coming.
One last question for the player.
Kwa majina naitwa Memorasia Sylvester kutokea M15 TV. Swali langu kwa mchezaji Selemani, ni muda mrefu Simba haijapata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. Hata ukiangalia kwenye mechi zenu kwenye hatua ya makundi hamjashinda mchezo hata mmoja kwenye uwanja wa nyumbani, na kesho mmesema mnakwenda kucheza mchezo ambao pengine mtaenda kuibua furaha kwa mashabiki wenu. Kwenye hili kwa wachezaji haiwapi pressure? Nini ambacho unaweza ukawaambia au kitu gani ambacho mnazungumza wachezaji kuelekea kwenye huo mchezo ambao ni wa muhimu kwa upande wenu?
Since a long time, Simba didn't get positive results in our home grounds. And then tomorrow you are having a very difficult game. What do you promise your fans? Don't you have any pressure about this?
Cha kwanza sisi kama wachezaji kwa pressure ya mchezo huwa tunaingia kwenye mechi huwa hatuna pressure, kwa sababu kila mechi ambayo tunacheza sisi tunaamini tunapata matokeo, lakini tukiangalia mechi za nyumbani zote tunazocheza tunapoteza, lakini sio kama eti tunacheza kwa under pressure, hapana. Na ukiangalia mechi ya mwisho tumecheza na Tunis tumetoka 2-2, ni mechi ambayo ilikuwa tumesha maintain kwanza dakika ya kwanza mpaka kipindi cha pili, lakini kipindi cha pili tulipoingia ni baadhi ya mistake ambayo makosa madogo madogo, na tumerudi katika uwanja wa mazoezi tumelifanyia kazi. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiamka salama na afya njema tutafanya makubwa zaidi ya mechi iliyopita ya experience.